Sasa hii njava imeona aje?
Ndio umefika kushika bro.
Nimekula njaba.
Hii ni alele.
Yangu ni ile nyeusi.
Yangu ni kalapti.
Alele mtoto.
Yakalapti alele mula ni tamu.
Kalabu. Ah, mtamu kuliko.
Hebu sasa nianze kula ingine.
Kuliko ile ndio mwa bana. Ngoja mpigie jamaa bana.
Yaani kuna simu inapiga.
Ai, mpigie alele. Ai, miraa imekwama.
Hello.
Nipatie maji.
Maji sawa.
Ah, bwana, nimesikia.
Ngai. Unapigia huyu akuwa karibu naye.
Si amelewa huyu miraa imeshika.
Aski bwana.
Haki ya Mungu hii njaba imefika.
Ndio aski. Weka hapa.
Wapi?
Mungu aski. Ah, bro, hata hii njaba. Hata niwapeka story ama. Unaona?
Imekwama.
Siku nyingine nilienda na hii. Sema na hii.
Na hii.
Nai.
Si Nairobi, Naivasha.
Ngai.
So nilienda vile kufika huko ndani. Nilikuwa nimeenda kutafuta daktari. Si ati nilikuwa mgonjwa.
Ulimpata?
Si nilikuwa mgonjwa. Hapana. Nilikuwa naenda tu kumtembelea. So vile nilifika, ngezi nani nilipata ndani.
Mgonjwa.
Mgonjwa.
Ah, wacha bro, hizo zako. Hizo ni zako. Nilipata nani?
Nani sasa?
Mchinese.
Mchinese.
Sema Mchinese.
Chinese.
Mchinese.
Kama Mchinese alikuwa amelazwa hospitali huko ndani kwa kitanda. Kufika tu kwa hospitali, nikaona mtu anatupa tu miguu juu. Jesu.
Anatupa?
Hivi na mikono. Jesu. Kukaa dakika ngapi?
Mbili.
Mbili.
Hakuna. Kushika mtu tu hivi, alikuwa amefariki.
Eh?
Bro, alikuwa amefariki. Alikuwa tu hivi kwa macho nikitazama hivi.
Yaani umeona mtu akikufa?
Alikuwa akisema tu tu chang.
Chun chun chang.
Mimi sikuelewa. So vile nilienda kwa kitabu cha Chinese. Unajua ngezi chun chun chang inamaanisha aje?
Hakuna.
Hakuna.
Inamaanisha wacha kuwanyanga pipe unanipunguzia hapa.
Eh?
Ndio nilikuwa bro,
Je, umeua mtu?
Wewe ndio uliua mtu.
sio si mimi nilimuua, ni aliitwa na Mungu.
Umeua mtu sasa? Sasa mbona ulikanyanga pipe?
Sikuelewa, unajua
Ikiranga hiyo karewa.